Kampuni za walinzi wa binafsi nchini zinamtaka waziri mteule wa leba Dr. Alfred Mutua kuzipa kipaumbele changamoto zinazowakabili mabawabu humu nchini punde atakapoidhinishwa rasmi. Wakati huo huo, katibu mkuu wa chama cha walinzi wa binafsi nchini Isaac Andabwa ametaka Mutua kushughulikia utekelezaji wa mapendekezo mapya ya mishahara ya mabawabu ikiwemo kiwango cha chini cha mishahara cha shilingi 30,000. Vilevile Andabwa amemtaka waziri mteule wa vyama vya ushirika Wycliffe Oparanya kuhakikisha kuwa fedha za mabawabu zilizofujwa na mashirika ya vyama vya ushirika nchini zinarudishwa.
Tungelipenda akipewa hiyo nomination ama akikuwa appointed aanze kazi mara moja kwa address zile challenges ambazo zina face workers katika nchi ya Kenya. Na masuala mengine challenge ambayo tumekuwa nayo katika hiyo ministry imekuwa for decades. Hata minimum wage tu peke yake, minimum wage ya government wanatangaza every celebration mwaka ikianza, alafu inakuwa ni story, inakuwa ni historia. Tungelipenda tuone akiwalk the talk. We want that minimum wage for our members. We want that protection for our members. Hii industry ya private security, employers wamezama na billions of money ya SACCOS ya Bawabu. Ningependa first assignment kwako katika hiyo ofisi yako mpya ambayo tunatarajiwa utapewa, weka auditing mara moja kuhusu masuala ya pesa ngapi ambayo employers wamepotea nayo, pesa ya SACCOS ya Bawabu katika nchi ya Kenya ni billions of money. Alafu masacco mingi, kampuni moja SACCO 20, kampuni nyingine SACCO 20, employer ndiye mwenye SACCO, employer sikio ndio employer. Hiyo mambo hatutaki.
Tukiachana na masuala ya mabawabu, tuelekee kule Nyanza. Kundi moja la vijana kutoka eneo la Nyanza.